Anahusika na chama moja kwa moja.
Tuache tu, mimi ndio maana si base Tanzania. Mimi Tanzania nishakimbia hapa.
Sisi tuna game yetu sisi wenyewe.
Naona juu nanirudisha staki. Staki.
Sisi tuna game yetu. Kenya pia. Kwa mfano Mnyamwezi KRG the Don.
Lakini mimi sitoacha leo, kwa mfano kama nimeona rais wetu she's doing great, sitoacha kuingia studio nikamwimbia.
Kwa hiyo umenielewa?
Hapo asikia, hapo nitakuwa natetea chama fulani.
You are against Angelique Kidjo now.
Ah, listen. Nimesemaje hapo? Sitasifia, sita base huko kwenye mambo ya nani.
Utasifia person kama mtu, kama as a person.
Nitamsifia mtu. Mama, mimi na mama umefanya vizuri, mama umetumalizia hivyo, nitampa praises mama.
Ndio wanachofanya lakini.
Narudia tena, sitoenda kama hivi Republican, sitofika kule. Mimi nitabase kwenye kwa mtu.
Kwenye mtu, sio chama in general.
Basi. Ah, ukisema chama yani tunarudi Tanzania, mimi sitaki.
Ah no, chama hata Republican ni chama cha siasa.
Kwa Kiingereza kinaitwaje chama?
Party. Inaitwa party.
Eh?
Party, political party.
Political party. Mimi nitabase tu kwa mtu. Leo nikimwona labda nani anaitwa huyu Kamala Harris amefanya vizuri kwenye ngoma zangu za hip hop nitamtaja.
Unamweka kidogo.
Actually mimi I have a song kabisa ya our president kabisa. Na I'm not, mimi I'm not in any kind of political, sipo.
Iachie basi. Of politics kind.
Lakini I have a song kwa mama, yani I do have, kwa sababu I love what she's doing.
All right.
Yes, I do.
Nice.
Yeah.
Clap some hands for Connie Belly. You know what I'm saying?
Yes.
By the way, kila mtu abaki na kile anachokiona tu. Kwa sababu mimi nisimame hapa Diamond, nani sijui nani, yi stop politics.
Kila mtu abaki na kile anachokiona. Huwezi, kwa sababu it's the way pia of making money.
Mbona nitakuwa entitled sasa kwenye maisha yao?
Mimi nakwambia pesa pia huko pia ni sehemu pia of making money. Msanii kama Diamond ana watu wengi sana. So yeye kuenda kwenye chama fulani,
Aya, na kushabikia timu ya mpira je?
eh?
Still utawagawa mashabiki.
The same thing, unaona?
Umeona sasa?
Ni tena timu ya mpira hautakuwa na mtu mmoja na sasa unamuita unamwimbia. Yaani hapo utaimbia tu timu.
Kwa hiyo maana wasanii wa Bongo pia kushabikia hizi timu wanakosea. Na kwenda public kabisa kwamba wewe mi Simba, mi Yanga.
Mimi naona hawakosei.
Kwa sababu kwa mfano Jay-Z ana timu ya mpira kabisa.
I know.
Ana wachezaji Madrid, I think Arsenal na some of clubs.
Ipo. It's not bad. It's not bad.
Lakini timu ya Jay-Z kabisa ni timu gani?
It's not bad kabisa kushabikia mpira bana. It's not kabisa. Ila unajua politics is another issue.
Fresh tu. Lakini zote zinagawa mashabiki.
Zote zinagawa mashabiki. Politics ni way ambayo yani it's going all the way. At least hata mpira and politics inaenda all the way. Big shout out to all the politicians in our country, by the way. They're doing great. Lakini pia hata nimeona pia Khaligraph Jones kuna siku alijikataa kabisa akasema ah, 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 ah.
By the way, nimekutolea mfano wa KRG. KRG wakati Kenya wana protest wale watoto Gen Z, Mnyamwezi alitoka na hajaanza leo. By the way, mimi jamaa namuelewa sana KRG. KRG kuna kipindi alikuwa analalamika unga umepanda bei, unga umepanda bei. Tena alichokijibu kilinifurahisha. Akasemaje? Kama unga umepanda bei, chukua jembe, nenda ukalime unga wako, saga, kaa nao ndani, tulia, usiende kununua maduka ya watu ambao umepanda bei. Niko like the man is talking sense. Kwa sababu kwa mfano unga umepanda bei, unalaumu serikali. Jamaa anakuambia don't blame the government. Nenda katafute sehemu, lima, utapata unga wako, panga nawe bei yako ya unga wako.
Mpaka ulime, it means hutakuwa unakula ugali sasa mpaka ulime, kwa sababu mpaka it's not a small job.
Si umeona huko umepanda bei? Huko umepanda bei, we hutaki. Au sio bwana? Wote ufanye nini sasa?
That's the question that I don't have an answer.
Sasa KRG ndo aliuliza hilo swali kwenye certain interview hivi. Akamwambia, hey, Wakenya tuache hizi mambo.
Yeah.
We government itakuletea ugali kwa nyumba yako.
Okay.
Kama unaona government imepandisha unga, basi go kalime shamba yako na wewe upandishe bei unga yako. Si just simple. Kama umeona, of course actually hata magari. Kwani kila mtu ana magari?
Unajua people, mimi sitaki kuzungumzia kabisa, yaani nimejikataa leo ji. Mimi I'm not into politics
By the way, big shout out kwa JUX.
Mimi ningetoacha hizo politics kabisa. Yeah. Big shout out to JUX by the way, yeah. Yeah, sasa hivi yuko zake Lagos, Nigeria, na ameshatambulishwa ukweni. Kuna video ambazo zimekuwa zina trend sana kwenye mitandao ya kijamii. Actually nimewapenda sana bloggers wa Nigeria. Nimewakubali sana bloggers.
Bloggers wanafanya kazi yao.
Ah, bloggers wako vizuri sana. Hata the way they write is very, the way they write, they are using their pidgin.
Wana gossip.
Yaani unajua wanatumia ile pidgin kabisa ki Nigeria.
Wanatumia lugha yao ile.
So kitu ambacho pia nimekinotice ni kwamba JUX hajulikani sana Nigeria. Hicho ndio kitu ambacho nimekinotice. JUX apambane, mziki wake naona kabisa kwamba hajulikani kiivo sana Nigeria. Nimeona
Yaani wewe umekinotice iko. Mimi nasemaje? Sio JUX tu. JUX, Diamond, sijui Harmonize.
Diamond anajulikana. No, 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 no. Diamond ni one of the biggest artists. Mimi Diamond namsifu.
Diamond anajulikana.
Diamond Nigeria. Diamond anajulikana.
Aya, sasa kwa sababu kwa mfano kalabu wengi, nani mwingine anafahamika kutoka Afrika Mashariki?
Nani? Ambaye anafahamika wapi?
Nigeria.
Kutoka Afrika Mashariki. I don't, kuhusu Kenya. Kenya sema Kenya, unajua sometimes Kenya na
Kwa sababu Kenya sasa hivi, who is this guy? BN.
pia anajulikana.
He is trying. Nimeona anafanya matuatua Nigeria, collaboration na nini, kina Bana wanamjua. Unajua tunapozungumzia kumjua mtu sio wale watu ambao wana exposure ambao wanashinda kwenye ma Instagram na nini. Na ndio maana ukitaka kujua kama nyimbo yako imepenya, aimbe mtoto mtaani, hiyo ndo hit.
Aimbe mtoto, yeah.
Kwa mimi I would like kuona huko huko wale watu wa Nigeria ambao wanamiliki vitochi, wa Nigeria wa huko wale wanazungumza Igbo huko ndani huko. Wamrecognize JUX. There we can talk a big story na kusema kwamba JUX ni, kwa sababu JUX kafika pale airport, mimi nimeona clip boss. Nobody was even caring about JUX kuland pale Nigeria.
Alafu pia kwenye kupitia my short research, unaona wale ambao walikuja kwa wanacheza cheza pale, wale ni watu ambao wamelipwa na Prisi.
Wale wamelipwa tu bendi fulani hivi ya mavuvuzela, njooni vitenge eh.
Yes, bendi fulani njoo tumkaribishe.
I'm sure ukiuliza vizuri wale waliompokea, they even don't know JUX.
Ehe, yani kitu they don't know JUX. Yani alafu pia kitu ambacho kimenikera sana, ndio maana kwamba hivi bloggers wa Nigeria wako vizuri sana.
We are not such international guys.
Wameandika Priscy's boyfriend from Tanzania. Umeelewa?
Princess?
Prissy ni yule dada.
Anaitwa Princess.
Prissy, eh.
Prince.
So kila blog ukiingia kwenye Linda Ikeji blog na kutajia kabisa, ili kama mtu ambaye anaona kabisa sasa hivi tumenani ndio hivyo. Ukiingia kwenye Linda Ikeji wameandika Priscy's boyfriend from Tanzania. Hawajaandika yani unajua yani wangeweka ile title kwamba mwanamuziki fulani kutokea Tanzania.
Princess musician from Tanzania, utaka hicho. Musician from Tanzania.
Umeelewa? Ukija Kenya wanasema kwamba Tanzania abidi wafanye kazi kubwa sana kujiimarisha kwenye soko la Nigeria, which is the truth.
Kwa ni uongo?
Mimi nakwambiaje, hata leo Harmonize anaweza akaenda Nigeria, watu wasimjue.
Of course, kwa ngoma gani?
Kwa kile ambacho nimekiona kwa JUX, kwa kile ambacho nimekiona, no, Harmonize ana single again ambayo imeenda, lakini njoo nikwambie kitu, nilifanya interview na Chris Beats.
Track moja tu wakujua wote.
Chris akasemaje? Akasema watu waamini wasiamini, ila mimi ndo nilimintroduce Harmonize Nigeria kupitia ngoma ile ya Panado.
It's obvious. Bosi, huo ni ukweli, ile ngoma ndio ilimtambulisha huko angalau, na kwa sababu Chris alikuwa mkubwa kipindi hicho.
Harmonize. Alikuwa mkubwa.
Kama producer na anapiga na kina Yemi Alade, anapiga sio na kina Wizi, anapiga na kina nani, yani alikuwa hapo undercover fulani hivi kinyamwezi.
Yeah.
Of course yeye ndiye alimtambulisha.
Yeah.
Ila JUX kwa mziki wake
Kwa sema mimi njoo nikwambie kitu.
big no.
Nimepata nafasi pia kufuatilia ngoma kama 4 5 za JUX ambazo mimi hapa ni kule Spotify. Unajua Spotify pia ndo mchawi. Unaona? Spotify zimesumbua. Nikaangalia pia rekodi ya mwaka 2000 kama na 22 hivi. JUX pia alikuwa anasumbua sana Kenya.
Na ngoma gani?
Ile nani?
Na Mondi ile.
No, no.
Sugua.
No, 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 no. Achana Enjoy. Unajua Enjoy imetoka 2020 hiyo 2024.
Juice Cut, kuna ile Sugua, Sugua yuko na Mondi au?
Enjoy 2000 Sugua. Mimi for what nimefuatilia utaje ngoma 4 za JUX hit song.
Utaniua au nini?
Ngoma 4 za JUX hit song za kimataifa.
Mimi najua alofanya na Nyashinski, alofanya na Otile Brown, Enjoy ya Mondi.
Enjoy. Enjoy. Yes.
Kwa sababu JUX ana ngoma mbili, ngoma moja tu kubwa.
Kuna nyingine pia amefanya na Mondi. Kuna nyingine Mondi kafanya nazo mbili, nyingine Juice Cut hapa. Nyingine kafanya ile la Mario na yule unanipenda we.
Yes.
Ile.
Nimeikumbuka wadau pia. Nimeikumbuka, yes. Kwa hiyo kuna ndo international.
Ile sema Ngoma za kutafutiza sana. This very bad.
Jux track yake kubwa ya maisha ni alofanya na Diamond.
Enjoy.
Ni Enjoy.
Ya maisha.
Of course. Hiyo ndo track yake ya maisha kubwa. Jux ni Jux featuring Diamond Platnumz.
Sema Jux ana mziki mzuri sana.
Mziki mzuri wa kusikiliza sisi.
No.
Sio mziki wa kwenda kusikiliza. Hivyo unaimba ile R&B ya Jux.
Jux ana mziki mzuri.
Let us be serious. Ile R&B ya Jux, ile R&B ya Jux. Boss umkute South Africa na isikilize serious utaniuaua.
Anamsikiliza Jux ana mziki mzuri sana.
Unajua hakuna mziki mgumu kupenya kama R&B.
Ndio maana sana switch.
Kwa sababu kila mtu anaweza kuimba.
Ndio maana ana switch.
Makanisani wako kibao wanaweza kuimba R&B, kwenye kaswido wapo kibao wanaweza kuimba R&B na hawaja kutoboa mpaka leo.
Ndio maana ana switch Jux bana.
Actually Jux kilichomsaidia sana ni mvuto, ule muonekano wake ndio ulomsaidia. Unajua kuna vitu vingi.
Ule nimekumbuka Daddy, me I want to party haijaenda.
Mina one two. Hiyo ndo ngoma kubwa. Hiyo ndo ngoma kubwa.
No, kama imeenda lakini. Kwani kwenda kungoma tunaangalia ni Spotify ina stream za kutosha kaka.
Imefika milioni.
Ina stream za kutosha ile ngoma Daddy I Want to Party imefika milioni.
Wapi wameangalia? Tatizo ndo hilo.
Sasa kaka unabisha.
Lazima tujiulize wapi wametizama zaidi hiyo video.
Sema mimi nimenotice kitu. Tuendelee kupambana kupeleka mziki wetu mbele. Bado hatujulikani bana.
Kwani lazima tuende kimataifa kwanza?
No, yani unajua ukifika sehemu utakiwi kujitambulisha. Yani mimi hapa nataka nikifika sehemu nisijitambulishe kama mimi naitwa Connie Bell natokea East Africa Radio.
Ndio maana nimekuuliza hivi. Unajua wakati mwingine kuforce ni muhimu, lakini una force for, yani una force nini? Yani ndo tunarudi kule kule, kuna kazi na shughuli. Unaweza kuwa unashughulika, unafanya shughuli baada ya kufanya kazi. Yani you use too much power, kama kuusukuma ukuta. Unatoka jasho unausukuma tu. Work done is equal to zero.
Mimi naamini Jux ana muziki mzuri sana. Yani mimi naamini unaweza utafika kwa muziki wa Jux kwa sababu ana muziki.
Wa kufika kimataifa.
Sema matatizo ndio hivyo. It's okay kufanya mapiano zi trend trend, lakini ana muziki mzuri. Nimeona pia Ololufemi kali sana.
Mziki mzuri wa kwetu sisi.
No, kama wewe ukiona ni muziki mzuri basi mwingine ataona ni mzuri.
Hata walimu tunao wazuri wa kwetu sisi. Madaktari tunao wazuri wa kwetu sisi.
No.
Yaani kila kitu tunacho kizuri cha kwetu sisi.
Hapana. Mimi naamini sikio langu mimi hapa, mtu akienda kusikiliza nyimbo nzuri ni nzuri tu. Ni sasa na Shape of You, Ed Sheeran. Yaani wewe ukiona nzuri na mwingine ataona nzuri nzuri nzuri. Kwani nani imekujaje Diamond ile? Ngoma yake nani?
Sema I'm sorry to say this bwana, Jux amekosa content bwana. Jux amekosa content.
Alafu I heard they're engaged. Kitu ambacho nimependa ni kwamba yule dada familia yake ina mtonyo by the way, mama yake ni mwigizaji mkubwa Nigeria. Yes, na movie zake zimeshaenda hadi ma Netflix huko. Yaani mama yake ni ule Maza, yani mama yake ni kijana, yani ni producer, ni director.
Movie za ule mamake na ule msanii na ule mke wa Jux.
Ya na Nigeria ukishakuwa wewe ni muigizaji, basi tayari pesa uko nayo nzuri.
Mkwanja wapo.
Mkwanja uko nao vizuri. Yani ukishaonekana kama ule Maurice Sam, hivyo unakuwa wewe ni mkwanja uko nao. So hata mtoto wake pia ana mkwanja, kwa sababu mama mtu ana kampuni kubwa sana ya production and all that, kama Tyler Perry.
Sema Jux ni mtundu mtundu.
Sasa ndo unajua kukutana naye wapi?
Kakutana naye wapi huyu?
Walikuwa wanasema ilikuwa hujapita kule kwenye Yaba Left, eh? Yaba Left online.
Sijapita. Nipe vyangu,
Kuna mmoja wa rafiki yake alicomment pale chini jinsi ambavyo wamekutana. Alisema kuna walionana tu macho kwa macho kwenye club.
Nigeria Bongo.
Yani Jux sasa hapo itakuwa ni Nigeria definitely. Yani walionana Jux na yule dada macho club.
Club.
So Jux akawa anamwangalia bidada. No, bidada akawa anamwangalia Jux lakini wakapotezeana. Wakaja kukutana tena kwenye ndege. Ndo akafuatana yani. Oh, Jux ndo akamfuata Manzi.
Sasa mimi kwenye daladala, kwenye bodaboda, nitatoboa kweli?
Ndugu yangu ukiwa una hela utapatikana tu ndugu yangu. Yaani wewe kuwa na hela ndugu yangu, hamna namna.
Opso.
Kuwa na hela utapata mwanamke. Mimi nakwambiaje? Hata magnet. Wanasema positive ina attract, yani North Pole ina attract ile South Pole.
Negative. Sasa usipole.
Yaani kaka, wewe kwa mfano kama wewe leo maisha yako yote kwa mfano kama ndo ya kwenye hivyo daladala, nenda rudi.
Mtakutana nao hao.
Utakutana nani pale pale. Wewe leo maisha yako ni ya kwenye ndege, utakutana nao hao hao.
Mtakutana kwenye ndege wale wale.
Wewe maisha yako leo labda ni ya kwenye bajaji, utakutana na kina bajaji hao hao. Yaani una attract what you attract.
You know what? By the way, all listeners out there, fake it until you make it.
Hata kama una hela ya ndege kwenda Mwanza, tafuta changa changa, kaa kwenye pipa. Unakutana na mwindi mmoja hivi.
Ukutana na mtoto mzuri.
Unamwambia how are you doing?
Yani you attract, pale ambapo ponapo karibu.
I'ma keep it on.
So definitely una attract.
Pale ambapo kunapokaa.
Kwa mfano kama wewe mwanahabari, utaoa mwanahabari.
Mwanahabari aniletee habari ndani.
Ona hii ngoma ni
Oh, salala, sitaki.
okay, hii ngoma ni ya Jux.